Lakini Polisi Tanzania na yeye ni timu nzuri, ni timu inalinda na wachezaji wengi kule nyuma. Hata kwenye ligi hakuna timu imeshaifunga kirahisi. Sasa tulijitahidi, lakini naweza sema kama maamuzi ya kwenye final third hakukuwa mazuri, na tena movement za kwetu zilikuwa sio mingi gisi tunazotaka. Kipimo chenye nimependa ni wachezaji walijitahidi kukua brave. Unaona kama wanaanzia mpira nyuma, mara mingi wakipata pressure wanapita wanapiga kama mbele, lakini leo unaona kama tulitaka kufanya vitu vizuri consistently, na kitu kikubwa ni pointi 3. Hicho ndio kitu kikubwa cha kwanza. Anaweza sema kama tuna wachezaji 29, kila mtu alionyesha kwenye mazoezi kama anataka kucheza, na gisi tulikuwa tuna na gisi na timu yenye tulikuwa tunaenda kucheza nayo leo tulikuwa tunajua kama ni timu yenye inajua kujilinda. Sasa tunataka wachezaji wenye wanaweza kumiliki mpira mu space budogo budogo, wachezaji wenye wako technical kuliko wachezaji wenye wanaweza wakakimbia juu. Leo palikuwa kuna space za kukimbia sana sana sana, ilikuwa ni kuchezea mu space budogo budogo, lakini wachezaji wote wanaweza wakacheza. Kesho tunaweza tukabadilisha wengine tena. Kupata positive result kwa siku 5 ni vitu vigumu sana, lakini kitu cha kwanza ni mentality ya ile ya kutaka kucheza mpira. Tusiendane na pressure. Tusiendane na pressure, tupige pasi mbili afu tukiona difficulty ya kwanza inakuja tunapiga mpira mbele. Mimi kitu chenye nimependa ni jua wachezaji wa kwangu walijitahidi kucheza mchezo mwanzo mpaka mwisho.
Timu imeshaanza kucheza, wachezaji wanaonyesha ari kubwa ya kutafuta ushindi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya. Ni furaha kwetu wana Yanga, ni furaha kwa mwalimu wetu Cedric Kaze ambaye leo ameanza kazi yake rasmi akiwa yuko kwenye benchi. Nafikiri mipango sisi kama viongozi tunajitahidi kuweka kila kitu sawa, lakini upande wa timu nafikiri taarifa itatoka rasmi. Tutasafiri kwenda Mwanza siku ya Jumamosi na ndege yetu ya Tanzania, na tutakuwa kule kwa mechi tatu tukianza na KMC, Biashara, hatimaye Gwambina. Malengo kama mwalimu alivyosema, kila mechi finali, tunatarajia tupate point 3 katika kila mechi. Mungu akijalia kanda ya Ziwa, tukimaliza tutakuwa na point zetu 9 nyingine kutokea hapo.
Na kikubwa nikiwataka tu wanachama wa Yanga waendelee kuwa na subra, waendelee kuitamania, kuifumania na kuishangilia timu yao kwa kile ambacho kinatakiwa, waendelee kuisupport brand merchandise zote zinazotoka, na tujue kabisa safari adhimu huwa inatengenezwa kwa ile ambacho kinapatikana. Kwa hiyo tulichokipata leo tunamshukuru Mungu, tuangalie mchezo ujao pale jijini Mwanza insha Allah. Sisi kushinda kwetu ndio furaha yetu, mengine hayatuhusu. Sisi acha tushinde, tuendelee na kile kilicho bora. Wengine wanacheza mechi zao, kila mtu acheze yake, tukutane mwisho wa msimu. Utakuwa mchezo wa kuvutana, mchezo wa nguvu nyingi, mchezo wa ushindani. KMC akitaka kupata alama 3 kwetu, lakini inshallah mpira dakika 90 na tutajua kile kitu kitakachotokea. Mukoko ni mchezaji ambaye anapaswa kufanya kazi yake, na wachezaji wote 11 kazi yao ni kufunga. Kwa hiyo atakayefunga yoyote inakwenda kufanya hivyo, lakini tunashukuru kwa namna ya yeye alivyoweza kutusaidia kupata alama 3, na pia tuwashukuru wachezaji wengine kwa kutimiza majukumu yao.